Ielewe ikuelewe kama oxygen na carbon. Hawezi jembe la pen, muulize Saigon. Naishi kibosi na usanii haupotei, natumia noti tangu ina sahihi ya mtei. Niletee mabumunda, mjeshi nikiwa vitani kikuta mnabudu punda, tampelekea majani. Yo, ni Mwagito TV, tuko hivi, tunaendelea kusababisha ile kisososo kaa unakuja njoo. Kawaida yetu si kushinda, huwa tutoe draw. Doncha, Doncha Mwibrania, unaweza ukaniita Director James, utakuwa umetisha ile kisoso. Hii hapa ni Mwagito TV on air, kipindi ni bonge la vibe, kama unavyoweza kuona sisi wenyewe tumevibe kiso.
Yeah.
Na kikubwa tu kwenye kipindi cha bonge la vibe tunakuwa tunakuletea wale new artist upcoming kwa ajili ya kutambulisha kazi zao, lakini pia na wao kujielezea kwamba why wanafanya hii kitu na changamoto wanazokutana nazo. Hii hapa leo tumekuletea artist ambaye ataenda kupiga story na sisi na utaweza kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. So atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani na ni aina ya muziki gani ambayo yeye anafanya.
Ama Director Kitunda, ama Kitunda photographer, ama naitwa mtangazaji wako Ali Fikiri Kipimo kwa vipindi vingi ambavyo nakuletea. Karibu sana mbele ya kamera, nipo Kitunda lakini nikiwa na Doncha Mwibrania. The show nyuma ya kamera ni Mwagito, lakini leo tupo na big surprise kutoka kwa Watanzania. Tuko na mmoja kati ya msanii wa Singeli. Leo tutajua ni kipi ni kipi na ni kipi ambacho amekuja kutuletea siku ya leo Mwagito TV Online.
Ai.
So tumsikilize kwa ajili ya kujua ni kitu gani ambacho anacho. Karibu sana, nikusihi tu kwamba usitoke kwenye TV yako bora kwa ajili ya kujionea ni kipi ambacho kinaendelea. Karibu. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Anakutazama hivi sasa angependa kufahamu, sijui unaitwa nani?
Kwa jina naitwa KB, msanii wa Singeli Laza.
Oh, tuko na msanii wa Singeli Laza, bwana, huyu jamaa anaimba Laza, si ndio? Vipi unauchukuliaje muziki wa Singeli?
Mziki wa Singeli ni mgumu ila pia ni kawaida kwa tuliozoea changamoto.
Vipi, nimesikia muziki wa Singeli haumizi kichwa, haina shida ya kuandika, haina shida ya kunini. Wewe unafika studio pale unashusha mavesi, unashusha manini, mwisho wa siku kitu kinaundwa pale, kinavyoundwa kinachomoka. Sasa wewe unatuambia muziki mgumu wa Singeli vipi?
Wengi wanaosema hivyo kutokana hajajua, ila kila kitu kina changamoto. Umeona, kila kitu kina changamoto. Mziki wa Singeli pia ni mgumu vile vile kutokana ni lazima ukae chini, utaumiza kichwa kidogo. Ila anayekwambia mziki unaenda unapiga kelele afu ndo wale ambaye hajajua chochote wamezoea makelele.
Doncha, huyu bwana anasema muziki wa Singeli ni mgumu. Vipi kwa muonekano wako wewe kama Doncha ama unavyoona,
Kuhusiana na mziki unaofanya singeli, na kwanza tufahamu unafanya singeli aina, kwa sababu wanasema kuna singeli flavor, singeli michano. Wewe unafanya ipi katika hizo?
Mimi niko kwenye laza, yani kwenye michano kote kote nipo, yani niseme nipo kote kote.
Okay, sawa. Sasa kama alivyosema director Kitunda hapa kwamba singeli inaonekana kwamba ni mziki fulani simple sana. Simple sana kwamba ukifanyisha labda na nyimbo wanazofanya watu wanao flow, let's say kama wanavyofanya wakina Roma, wanazofanya wakina Fid Q, Joh Makini, inaonekana ni mziki ambao wanaumiza sana kichwa, wakina Mwana FA, Professor J wanaumiza sana vichwa kutunga zile nyimbo. Ugumu unakujaje hapo?
Mimi kwangu niseme ni ngumu afu pia sio ngumu kutokana mimi sina ile tabia si nichukue ngoma ya fulani ndo niingize voko zangu, no.
Ina maana unaandika mwenyewe, tunga.
Mimi ni mimi mwenyewe, naandika mwenyewe kama mwenyewe.
ni changamoto gani mwanangu ambazo unapitia kwenye kuandika muziki wa Singeli?
Changamoto zangu hivyo hivyo tu niseme, namshukuru Mungu, ila ina ugumu wake fulani tu.
Ugumu unakuja wapi? Kwenye kuandika, kwenye kuimba, unapokuwa booth pale una
Unajua nini brother? Ujue katika kitu kigumu yani mwanzo ndo mgumu, lakini ukishapata mwanzo yani hata mbele tuseme ni kawaida tu.
Una muda gani tangu umeanza kuimba singeli mpaka sasa?
Hata mwaka wa 4 unafika.
Mwaka wa 4.
Unafika.
Unafikiri
Mpaka sasa una ngoma ngapi ambazo tayari zipo safi ama zipo active kwa sasa?
kwa sasa?
Sasa hivi nina ngoma kama 4 na video moja.
Wow.
Bwana, Ngoja tuicheki kwanza hiyo ngoma, mimi nafikiri itakuwa ni poa zaidi tukiiplay.
No, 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 no. Amini ni ngoma gani ambazo katika ngoma zako zote nne ambazo wewe unajua hii ni chuma, ambao hata Watanzania nitakapowaletea basi wataipokea?
Watai appreciate.
Ya, ni ngoma gani ambazo unazikubali kati ya hiyo?
Hapo na ngoma inaitwa Tatizo Mapenzi, ndo ambaye naitambulisha siku hii ya leo.
Wow.
Ni audio au video?
Tatizo Mapenzi.
Ni audio.
Tatizo Mapenzi.
Ni audio.
E bwana, ngoja tugonge Tatizo Mapenzi kwa ajili ya kusikiliza kijana ni kitu gani ambacho ametuletea Watanzania wote.
Hai.
Asante na karibu sana. Tatizo Mapenzi.
On the mix. King Genius. Okay. AKB hapa naongea sambamba na wabishi Aweli Klosi, nsalimie sana Black D, Azawadi Kijuso, ansalimie Amina Kibwe.
Weusi mtu mbaya waue.
Mambo gani hivi, kwa nini sa mambo gani hivi, kwa nini ile barua ulotuma mbona nimeisoma, ndo kwanza imenichanganya mila kusema sina
Wewe.
na nitafanya nini mama, nakupenda sana. Haya mapenzi ni changamoto, mimi niliyompenda na mambo ya kitoto, japo hali ngumu, pesa sina, mademu mina wataka, mademu mina wataka, kuvaa mina vaa, mwenzenu nashindwa kula, kila nikifikiria na mchumba na cheki sura, na mchumba na cheki sura, oh.
Twende. Twende.
Ila msione mimi nalia, tatizo mapenzi, tatizo mapenzi, sione mimi naumia, tatizo mapenzi,
Wewe.
Bonge la ngoma.
tatizo mapenzi yananitesa sana.
E bwana, umetoka kusikiliza ngoma yake KB inaitwa Mapenzi.
KB.
KB. E bwana, ngoma moja kali sana ambayo umeamua kuachia na kuahidi kwamba ama nathibitisha kwamba pindi itakapoingia kitaa basi naamini Watanzania wataipokea. Lakini vipi wanamuziki wengi wa kizazi kipya sasa hivi wameamua kuimba mapenzi.
Yeah.
Ukiangalia Meja Kunta yupo kwenye mapenzi, ukiangalia D Voice yupo kwenye mapenzi, ukiangalia sijui nani wakina nani ya mapenzi ni mengi.
Wengi sana. Hata Bongo Flava tu akina Mario, akina nani wanaimba mapenzi tu.
Vipi, ni kitu gani ambacho umekutana nacho mpaka ukaamua kuimba mapenzi?
Cha kwanza napenda nimshukuru Mungu, ila mapenzi ni kitu ambacho kina changamoto. Mimi bado ni bwana mdogo, lakini nimeingia kwenye mkumbo wa kupenda. Kuna mtu nimempenda, alinipenda, lakini kitu alichonifanyia kamwe siwezi kusahau.
Tuingie katika swala la music. Safari yako ya mziki unataka iweje wewe kama wewe? Kipi unahitaji kufanyiwa katika mziki wako ama kipi unahitaji katika mziki wako ili uweze kufika malengo ambayo unahitaji?
Kwamba unahisi ukifanyiwa basi utakuwa umetimiza ile ndoto yako kwamba utafika pale unapohitaji wewe kufika.
Itakuwa ni sahihi ya
Kikubwa yani nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu angenijalia ningepata tu management kidogo ambaye ni ya kunisogeza kutokana mimi kuimba najua.
Nani alikuinspire kuimba leo? Yaani ulivutiwa na nani kwamba sasa na mimi acha niimbe?
Unajua bwana, yani kuimba niseme tangia niko mdogo tulikuwa tuna tabia, tuko kikundi na wanangu, ile tuna tabia tunapiga ni makopo afu tunacheza, wengine tunaimba. Sasa ni kitu ambacho nimependa tangia kitambo, na pia tuko na tabia ni tumetoka mbali niseme.
Unapenda kuambia nini Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa?
Kikubwa usisahau subscribe kupata neno la kazi zangu, na pia napenda niwatambulishe kazi yangu hii mpya ya leo ne itambulisha.
Mtu akitaka kupata namba zako anakupataje?
Namba zangu za simu ni 06 56 46 98 mwisho 70.
Yeah.
Rudia.
06 56 46 98 mwisho 70. Alafu pia kuna namba ya Voda 07 52 47 15 88. 07 52 47 15 88.
Bwana, umetisha sana ile kinoma noma.
E bwana, mtazamaji wetu wa Mwagito TV, tulikuwa na KB ambaye alikuwa hapa leo kwenye studio zetu kwa ajili ya kutambulisha nyimbo yake mpya. Kama ulivyoweza kuisikiliza au kuiona au kucheki hiki kipindi, Ndio tumesababisha kisosoo kwenye bonge la vibe hii hapo tumeanza nayo. Kama we ni msanii na unaamini una ngoma kali unahitaji kuja kuitambulisha, basi usisite kutucheki kwa namba zinazopita hapo chini ili tuweze kufanya kipindi na wewe na utambulishe nyimbo yako ambayo unahisi kwamba wananchi wanahitaji kuisikiliza ama kuitazama, uwe na audio ama uwe na video, wherever.
Yep.
So sisi tunapokea na tunasababisha ile kisosoo kwenye bonge la vibe, tunakuwa tumetisha kihivyo. Hai.
Lakini nipende pia kuwashukuru wazazi wa KB kwa kumsapoti kijana kwa kipaji chake ambacho yuko nao, ingawa wazazi wengi sana wamekuwa wasitisha wanao watoto wao wasifanye hichi kitu. Ni kitu kizuri of course, ukiendelea kumsapoti mwanao basi pale atakapofikia hawezi kuacha mzazi. So mimi niseme nashukuru sana, na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine vijavyo.